Nimekwambia naomba uende kwenu. Toka, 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 toka.
Ah!
Wewe. Wewe. Utanipa kesi. Nimekwambia naomba uende kwenu. Toka nyumbani kwangu. Veronica, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Toka nyumbani kwangu.
Sasa mume wangu, nimekosea nini? Alafu mimi nitaenda wapi? Kosa langu ni kukuuliza kwa nini nasimama na watoto wadogo barabarani. Basi naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Hivi kati ya kwangu mimi na wewe, nani kamuoa mwenzie?
Ni wewe.
Sasa kama mimi ndo nimekuoa wewe, sasa kwa nini unataka kunipanda kichwani? Yaani unanipangia maisha. Unanipangia maisha nikitoka, unanipangia maisha mpaka ndani ya nyumba. Tunapangiana maisha, unataka kunipanda kichwani. Veronica, nadhani umenisahau. Umenisahau? Umejisahaulishe, umenisahau.
Mume wangu, nisamehe.
Nikwambia toka. Inuka, inuka.
Nisamehe mume wangu, nitaenda wapi?
Veronica, sikia nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Nitakutufua tufua. Yaani nitakutufua kuanzia wewe mpaka na hilo tumbo lako. Yaani huo mjusi wako nitamtufua tufua. Naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu.
Mume wangu, na ile tumbo naenda wapi mimi nyumbani nimefukuzwa? Nisamehe mume wangu.
Yaani nitakupiga wewe. Inuka, toka, toka, inuka, inuka. Inuka. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Naomba nisamehe mume wangu. Sirudi tena. Mume wangu, sitarudia tena.
Toka nyumbani kwangu. Nitakupiga kwenye mtumbo wako, nitakutusua. Inuka. Inuka pumbavu. Toka nyumbani kwangu.
Basi naondoka mume wangu.
Chukua miguu yako.
Oh. Ah! Ah!
Shika miguu. Shika. Ah, inuka. Shika, shika. Ah, kwenu. Kwenu. Chukua miguu yako. Toka nyumbani. Toka nyumbani kwangu. Yaani nihangaike, nijue unakula nini, unavaa nini, bado unaniingilia katika mambo yangu binafsi. Haya. Kwenu. Kwenu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu.
Veronica, nitakupiga. Toka nyumbani kwangu. Wow. Wenzio nafasi kama hizi wanazitafuta. Alafu nyie unabahatika kupata nafasi kama hii, unaichezea chezea, tunataka kunipanda kichwani. Allah.
Wewe Sofia,
Abe mama.
hivi muda wote hujamaliza kuosha vyombo? Eh? Naongea na wewe unanitazama kwa dharau. Eh?
Nilikuwa namalizia, mbaki masufuria peke yake.
Na nimekuambia nini kuhusu nguo yangu? Si nimekuambia unifulie, nataka kutoka?
Ndio, nilikuwa nataka nimalizie hapo ndio niifue.
Unifulie? Mbona hujaifua? Hivi? Yaani mimi naongea na wewe unaongea, si ndio? Kwa nini umekuwa na dharau wewe? Kwa nini umekuwa na dharau na kuuliza? Eh? We mtoto, ungejua ninavyokuchukia. Na kuchukia wewe mtoto, hata sijui nikupeleke wapi. Kungekuwa kuna soko la kupeleka watoto kwenda kuwauza, ningekuuza kama nyama za mafungu wewe. Yaani nakuchukia kama babako unavyomchukia. Hivi nikufanyie nini wewe? Eh? Mbona huna shukrani kama babako? Natamani nikufanyie hivi wewe mtoto vipi? Hebu inuka kanifulie nguo yangu mimi. Pumbavu wewe. Na naomba ufue nguo yangu na hivi vyombo urudi kuja kumalizia. Na uhakikisha hivi vyombo vinaisha haraka sana na nguo nafua. Mitoto ya kuzaa ni baba ambaye haeleweki, upuuzi mtupu.
Sofia, ujambo? Marahaba, mzima? Mbona unafua nguo nyingi hivi?
Mama ndo ameniambia nifue.
Mama yako ndio akwambia ufue hizi nguo? Zote hizi utamaliza?
Namaliza.
Unaweza kufua hizi nguo?
Eh.
Mbona nguo nyingi sana? Na hivi vyombo ulikuwa unaosha wewe?
Mm.
Mama yako yuko wapi?
Yupo ndani.
Hivi utamaliza kufua kweli hizi nguo? Leo vipi?
Poa shoga yangu, niambie.
Safi. Salama, mimi ndio nimekufuata sasa tuondoke.
Sawa, niko fresh. Wa Sofia. Sasa wale wako ningi hujamaliza kufua hizo nguo. Na vile vyombo naviona? Nije vile vyombo vimetoka pale vipo ndani. Sasa nikute vyombo vinang'ongwa na nzi, nguo zimekaa hapo kama zinaota moto. Utanijua na kufanyaje. Usinitazame na macho yako mikubwa hiyo. Muone mishavu yake basi. Kali paka la dukani.
Shoga yangu, leo kusubiri kwanza nikuulize. Hivi yule mtoto alikuwa anafua nguo pale nyumbani ni mwanao? Ni mtoto wa jirani yako au ni wa ndugu yako?
Wewe unamwongelea nani, Sofia?
Eh, Sofia huyo huyo.
Sikiliza nikwambie Shalina. Wewe ni rafiki yangu. Baki kuwa rafiki yangu tu kwenye mambo yetu kama haya ambayo umesema nipeleke sehemu fulani nimekuleta. Ila kwenye mambo ya familia yangu usiniingilie kabisa. Hasa kwa huyo mtoto ambaye anaitwa Sofia. Umenielewa? Utakachokikuta chochote kile, wewe kaa tu kimya, mimi najua naishije.
Basi shoga yangu, nilikuwa tunakuuliza kwa wema tu. Basi tuondoke na safari yetu.
Kwani wewe ni mtoto mdogo? Nimeshakuambia sikutaki, sitaki mwanaume kwa sasa hivi. Hebu niache, nipe basi nafasi, nipe uhuru na mimi. Kwa nini unanisumbua? Eh? Hivi kitu gani ambacho uelewi wewe mtoto mdogo? Yaani laiti ungejua ninavyochukia wanaume. Yaani natamani wote mfe, wabaki wanawake tu. Yaani ni bora kuishi na mnyama, mbuzi, utampa majani atakula, baadaye utakunywa mchuzi utafaidika, kuliko ni binadamu, hasa mtoto wa kiume. Nawachukia. Sikiza nikwambie, utakaponiona napita, nawe pita na mambo yako. Usinisimamishe. Naomba usinisimamishe. Sina nielewa. Wewe ni mtu mzima, unajielewa. Mtu akisema hataki, anamaanisha hataki. Sitaki mahusiano na wewe wala na mtu yoyote yule ambaye ni mwanaume. Kuanzia leo usinisimamishe. Yaani fanya kama unijui. Sio unanielewa? Eh? Muone kwanza sura ilivyomshuka. Kila siku Veronica Veronica, nimechoka. Nimekwambia sitaki kuwa na mwanaume, sikutaki. Mbona mgumu kuelewa? We Sofia, nilivyoondoka hapa nimekwambia nini? Eh? Hivi kwa nini wewe mtoto ni jeuri kiasi hicho? Umepika? Umefua? Umeosha vyombo? Ina maana kila kazi nilokuachia hujafanya, si ndio? Hivi wewe mtoto nimekufanyia nini? Umekuwa tabia kama babako mpuzi wewe. Hivi wewe umekuwa si ndio? Eh? Umekuwa ni mtu mwenye jeuri. Nilikwambia fanya nini? Nilikwambia fanya nini? Hapo wewe mtoto mpuzi umekuwa jeuri. Ai, inuka.
Mama, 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 mama nisamehe. Mama, usinipige. Mama usinipige.
Ehe, afadhali tumeonana Mariamu, afadhali nimekuona.
Nini tena Anko Soka? Maana wewe uishiwi maneno wewe.
Yaani acha Mariamu. Hivi yule shoga yako ana matatizo gani? Shoga yako Veronica ana matatizo gani shoga yako Veronica?
Kiukweli mimi mwenyewe sijui. Nipo njia panda. Yaani anavyoishi na yule mwanae sijui. Binadamu yoyote hamna mtu anaweza kuishi kama yeye anavyoishi na mwanae. Kwa hapo ukiniuliza hilo swali baba, unakuwa unanikosea.
I say, yani wewe acha. Sijui nianzie wapi. Yalionikuta hiyo jana wakati natoka kwenye mishemishe zangu, nimekutana naye njiani, basi nimsimamishe, kuna mambo niongee naye. We bwana, yule mtoto kanitukana. Mariamu usicheke. Mariamu unacheka? Yule shoga yako atakuwa na matatizo. Shoga yako atakuwa na matatizo. Hebu fanya Mariamu umsaidie shoga yako, atakuwa na matatizo. Hayuko sawa yule.
Mimi mwenyewe namuona kweli matatizo anayo, tena sio madogo. Ana matatizo makubwa ambayo binadamu yoyote yule hawezi kuwa na mali matatizo kama alionayo yeye.
Sasa fanya hivi, msaidie rafiki yako.
Mimi kiukweli rafiki yako nampenda sana. Endapo atanikubali mimi rafiki yako niko tayari kumuoa. Hebu pambana, pambana naye matatizo yake. Hakikisha yule anakuwa sawa, kwa sababu huyu atakuwa ni mwana matatizo tu. Naomba umpambanie rafiki yako.
Haya, mimi nitafikisha ujumbe.
Basi haya, mimi nadhani nikuache uende tu.
Haya, bye.
Tutaonana siku nyingine.
Haya, poa.
Haya.
Sofia!
Abe mama.
Wewe. Kwa Sofia ulikuwa wapi?
Nilikuwa chooni mama.
Hivi unapata wapi ujasiri wa kwenda chooni na kunya kabisa kushusha maji yakashuka ikiwa hujapika chai? Eh? Umeanza jeuri, si ndio? Na kuuliza umeanza jeuri? Hivi unajua jinsi mna
Sofia, we Sofia, mbona uko hapa? Kuna nini?
Nilikuwa
Sasa unapita unaenda gengeni, alafu umesimama hapo unafuta machozi. Shida ni nini mwanangu?
Mama hataki niende shule.
Yaani mama yako hataki wewe uende shule, ndio maana umepita hapa. Sasa umesikia mwanangu?
Sofia! Sofia! Safi! Sofia! Sofia! Yaani mtoto sijui nimeenda wapi.
Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo hapa. Ehe, ulikuwa wapi muda wote huo?
Nilikuwa gengeni.
Umekuwa na ujasiri wa kunijibu kila unachojisikia wewe, si ndio? Yaani gengeni tokea nikutume mpaka sasa hivi ulikuwa gengeni. Ulikuwa unafanya nini? Eh? Nimekutuma kwa muda gani gengeni na kuuliza? Naongea na wewe.
Hapana mama.
Oh. Naona umeshaanza kuwa na mbinu za babako. Babako alikuwa hivyo hivyo ulivyo wewe. Ukiongea kitu anajifanya mpole. Alinifuata kwa mpole kama wewe ulivyo. Alafu akaja kunifanyia upuuzi. Na kuchukia wewe mtoto kuliko unavyomchukia babako. Umenielewa?
Samehe.
Alafu sasa nikwambie, usiniletee habari za kupiga piga magoti. Unajua una mbinu kabisa za babako. Umenielewa eh? Yaani wewe mtoto umeiga kila kitu kutoka kwa babako. Unajua mtoto atakukung'uta wewe.
Vero.
Alafu mtoto ungejua na kuchukia kama unavyomchukia babako wewe, usingefanya upuuzi.
Hebu acha kwanza hivi. Yaani wewe mtu afagio unampigia mtoto kweli Vero? Jamani. Hivi unajua sikuelewi rafiki yangu eh? Sofia, nyanyuka uende ndani mwanangu. Hebu njoo kwanza huko. Rafiki yangu Vero, nimekuita hapa ili uniambie ukweli wako wote. Ila utanisamehe. Sio kwa nia mbaya. Hivi yule mtoto Sofia ni mtoto wako ama ni mtoto wa jirani yako? Maana sio kwa jinsi unavyomfanya yule mtoto jamani. Maana nimevumilia nimeshindwa. Naomba tu niambie ukweli wako.
Shalina, yule ni mtoto wangu. Tena mtoto wangu wa kumzaa mimi mwenyewe. Na sio kwamba simpendi Sofia. Hapana. Ila kuna mambo ambayo nafanya mimi kumchukia Sofia. Shalina, uliniuliza siku nyingi sana. Shida ni nini? Sijawahi kukuambia. Ila leo nitakwambia. Mwanzoni wakati nasoma niko chuo, kulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa akinisumbua sana. Alikuwa anasema ananipenda. Huyo kaka alikuwa akiitwa Ayubu. Ni kijana ambaye alikuwa akinisumbua sana. Alikuwa anasema ananipenda, anataka nioe. Sikuwa tayari na maneno yake. Nilikuwa nikipinga kila siku. Nilikuwa nikimjibu vibaya kila siku. Lakini alipitia sehemu ambayo naiamini sana. Alinitumia rafiki yangu.
Vero,
Abe.
mimi nafahamu kwamba kuna muda naona kama nakusumbua sana, lakini utanisamehe sana. Ni kwa sababu tu moyo wangu yani unakupenda. Yaani nikisema nakupenda namaanisha. Hivi ni kwa nini kila siku hutaki kujua kwamba ninaposema nakupenda ni kitu gani ambacho namaanisha? Mimi nakupenda na nahitaji uwe mke wangu. Yaani utakaponikubalia mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako. Naomba nikubalie ndugu wangu. Nakupenda.
Pia haunielewi. Nimekuambia hivi, sihitaji kuwa na mahusiano yoyote. Na kama ulivyosema, wazazi wangu ni wakali, tena ni wakali haswa. Si unanielewa? Mimi kwa sasa hivi sihitaji kujihusisha na mapenzi. Nahitaji kusoma. Kwa nini unielewi kakaangu? Ukiwa unamtongoza mwanamke, inatakiwa kubaliana na majibu mawili. Kuna kukubaliwa na kukataliwa. Kwa nini wewe hukubali na jibu ambalo umepewa? Mimi sitaki kuwa na mahusiano. Naomba uniache, mimi nasoma, sihitaji kabisa kakaangu. Samahani kwa hilo.
Safi hali.
Ah, salama lakini sio salama sana.
Kwa nini tena?
Yaani nimekutana na Ayubu huko.
Ayubu? Yaani Veronica unapenda kuharibu majina ya wenzio wewe.
Sawa, Ayubu. Ila katika siku alizonikera yule kaka, Ni leo. Yaani yule kaka kila nikikutana naye maneno yake ni yale yale. Na maneno yake hayabadiliki. Kila siku nakupenda, sio nataka nikuoe. Kila nikimwambia mimi nasoma, umenielewa?
Sasa Veronica, hivi utakaa na usichana wako mpaka lini? Hmm? Wewe kila siku chuo, chuo na wewe. Madaftari, madaftari na wewe. Kusoma nilisoma mimi, nimehitimu mimi, lakini mwisho wa siku nimeangukia pale kwa Bwana Sokwe. Kanizalisha na mitoto ile pale kibao. Sifurukuti wala nini, niko na Sokwe. Hmm? Sasa wewe unachofanya usimkubalie mwenzio Ayubu nini?
Yaani Dafeti, mimi nafikiri hakuna usichokijua. Kwamba mimi malengo yangu yako wapi? Mimi nahitaji nisome, nihitimu vizuri, hata nikija nikipata wewe mwanaume, hata kama hana kazi, mwanangu aishi vizuri. Sasa yule nampeleka wapi muuni muuni tu mimi yule? Wa nini? Yaani mimi sitaki kusikia habari ya mahusiano kabisa kwa sasa hivi, sitaki.
Hamna Veronica. Wewe kusoma kuna mwisho wake. Lazima utasoma lakini lazima uolewe pia. Sijui umenielewa eh? Hawezi kukaa na usichana huo mpaka siku zote. Sijui umenipata?
Dafeti, sawa usomaji una mwisho, lakini kwa yule hapana. Alafu naona namtetea sana Ayubu. Yaani nilidhani ndio kwa upande wangu mimi, lakini cha kushangaza nakuwa kwenye upande wa yule. Kwa heri.
Ah, Veronica huyu. Ah. Yaani nakushangaa. Ah, Veronica huyu. Wala usijali.
Kwa sababu nilihisi kama nitakuwa nakusumbua sana. Sasa nisikupotezee muda sana.
Wala usijali.
Dafeti, mimi kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo mdogo wangu?
Jambo lenyewe ni kuhusu yule rafiki yako, yule mwanachuo yule Vero.
Veronica.
Kiukweli mimi Vero nampenda sana. Yaani Vero ni mwanamke ambaye ananichanganya sana akili yangu. Yaani najikuta nampenda sana. Yaani kupita maelezo Dafeti.
Unafeli wapi bwana Ayubu? Eh? Unafeli wapi? Jinsi ulivyokuwa machachari hapa mtaani. Unashindwa na kile kitu kidogo tu.
Yaani unavyoniona hapa. Nimeshaimba nyimbo zote. Sijui za Injili nimeimba. Sijui kaswida nimeimba, mpaka hizi nyimbo hizi zinaitwaje hizi?
Kama piano.
Amapiano. Zote mimi nimeimba. Yaani sasa hivi nyimbo ambayo nimebakiza kuimba ni taarabu tu. Lakini mtoto haelewi. Yaani yule binti ni mgumu. Kila nikimfuata, sijui chuo, sijui mamangu mkali, sijui nini nini. Sasa nikasema hapa wa kunisaidia mtu wa mwisho kabisa Dafeti. Sababu wewe na yule binti naona mnaiva.
Yule kuku wako usimshikie manati bwana. Hilo jambo dogo sana kwako na linawezekana kabisa. Mbona ni kitu kidogo tu. Sasa mimi unataka nikusaidie.
Odi mwenyewe.
Karibu.
Wewe ndugu yangu, mbona unapenda kukaa ndani kama utumbo?
Karibu Dafeti.
Haya, asante.
Karibu sana. Karibu ndani.
Ah, mimi wala siingii ndani. Nimekuja, kuna sehemu mdogo wangu nataka unisindikize mara moja.
Wewe tena usioishiwa na safari. Wapi tena?
Wewe unapenda kukaa ndani kama utumbo bwana.
Sasa kama unavyojua naanzaje kutoka? Mama hapa ndani hayupo, hamna mtu yoyote. Siwezi kutoka kama mama hayupo hapa ndani. Nimeachwa mimi kama nani.
Veronica, wewe kila saa mama mama. Ukitoka chuo umerudi ndani. Mama, mama, mama nini wewe? Hebu toka nje Mungu akuone. Hebu twende bwana nisindikize, mbona hivyo?
Yaani una mambo wewe. Kwani nikikaa ndani Mungu anione?
Wewe unapenda kukaa ndani, tatizo mdogo wangu kama utumbo.
Sasa sikiliza nikwambie. Sio kama nakataa kupeleka, hapana. Ila mama akirudi asiponikuta ndani, hilo ni jambo jingine tena. Sasa hatuchelewi tunapoenda.
Wala hatuchelewi mdogo wangu.
Usije kaniponza.
Hamna bwana, sasa tunarudi wala hatukuti. Kila kona.
Dafeti. Tumetoka huko kote, ilikuwa sijui naenda wapi. Maana una vichochoro mama wewe, ila tumefika hapa nimeanza kugundua kitu. Pale si kwa Ayubu pale au?
Wala usio na wasiwasi. Huku ni kweli kwa Ayubu. Lakini na shida yangu. Si unajua kesho rejesho. Na rejesho karibu 70,000. Lakini mpaka sasa hivi sina hata 100. Kwa hiyo nimekuja kuongea na Ayubu, amesema atanipa shilingi 50,000. Kwa hiyo ndo naenda kwa ajili hiyo.
Ayubu huyo huyo akupe 50,000.
Wala usijali. Shida zangu ndo zilizonileta hapa.
Isije ikawa amekwambia kitu kuhusu yale nilokuambia.
Wala usio na wasiwasi, wewe twende.
Nakuamini.
Hamna shida. Kuwa na amani.
Nakuamini.
Kuwa na amani mdogo wangu.
Nakuamini, naomba usiniangushe.
Kuwa na amani Veronica.
Jua kali sana.
Kweli nawaka hatari.
Tunapata hela katika mazingira magumu sana.
Na akina sisi wenye maisha magumu, mara shongo, mara vitu gani, mtihani kweli, watu tunakimbizana hatari. Hatari sana. Na mama sisi mara shongo, mara vikoba, mtihani.
Bwana, vikoba huku na huku, mambo ni mengi. Ah, hivi kule mmeshapauzaga eh?
Hapana, bado. Madalali nao wanaweka chao cha juu.
Nipe kazi hiyo.
Fanya.
Kweli?
Eh.
Sawa.
Milioni 30 tuwe mlete mtu. Yako 3.
Ayubu. Ayubu.
Ngoja nakupigia Dafeti. Umeamka?
Ayubu, kichwa kinaniuma sana.
Pole. Jana tulichelewa kulala.
Ina maana huu ni mpango wako na Dafeti, si ndio?
Veronica, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Mimi sioni kama kuna kitu cha ajabu ambacho unaweza ukashangaa hapa. Na sasa hivi wewe tayari ni mke wangu. Sasa ni kitu gani ambacho unashangaa hapo?
Mimi ni mke wako Ayubu. Tokea lini? Ina maana wewe umemlaghai rafiki yangu mpaka amenileta kwako na umeweza kunifanyia vitu vya ajabu, si ndio? Na ndio maana jana alikuwa ananiambia ninywe maji. Sikutambua yana nini. Hii ndio ilikuwa dhamira yako.
Lakini Veronica, mimi si nilikwambia niko tayari kufika nyumbani kwenu. Eh? Yaani kila kitu kitaenda sawa, hakuna kitu ambacho kimeharibika.
Ayubu, haya sio mapenzi. Huu ni ukatili wa kijinsia umeufanya. Sijakubaliana na hicho kitu. Ayubu, nilishakwambia nahitaji kusoma nifike malengo yangu. Haya, unafanya mambo yako ya kijinga. Vipi kama nimepata ujauzito mimi itakuwaje?
Hata kama ukipata mimba Veronica, mimi niko tayari kulea mimba yangu. Nitakupenda wewe, nitampenda na mtoto wetu pia.
Ayubu, huo ni upuuzi unaongea. Ni upuuzi ambao mimi sikufikiria kama nitafanya hata siku moja. Eh? Kwa nini umenifanyia hivi bila mimi mwenyewe kutaka Ayubu? Eh? Sitaka nikuamini tena Ayubu. Sitakuja nikuamini katika maisha yangu. Hebu tazama. Mimi nyumbani naenda kusema nini? Nimetoka tokea jana maskini mamangu saizi ananitafuta mimi. Eh? Ayubu, nakuchukia.
Veronica, usifanye hivyo Vero.
Aibu ng'ombe.
Salama tu. Vipi, mbona hivyo?
Mimi nimekuja kuishi hapa kwako kwa sababu
Kuanzia sasa hivi utaishi na mimi hapa. Na nikitoka hapo nitaenda kumaliza kila kitu nyumbani kwenu na utakuwa mke wangu halali, sawa? Tatu, usitaki kunifanya mimi sina akili. Yaani Tatu, usitaki kuniona mimi ni mtoto mdogo. Tumepanga kabisa vizuri. Saa 1 tukutane kule tunapokutana. Haujakuja. Alafu ilivyokuwa mbaya, yani hata kunitumia message kwamba bwana nimepata dharura au kuna moja mbili, yani umeamua kukaa kimya. Yaani unanichukulia kawaida tu. Nataka uniambie jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani na nilikuwa nina kazi, yaani kazi nyumbani, kazi nyingi.
Hivi unataka kuniambia sawa umebanwa na kazi. Je, wakati mimi nakupigia simu zangu ulikuwa uzioni? Usitaki kunifanya mimi sina akili. Yaani Tatu, usitaki kunifanya kwamba kichwani kwangu mimi huku kunafunza wanatembea wananyegua nyegua. Nataka kujua ukweli. Unajua Tatu, mimi unijui. Tatu, mimi napiga. Yaani mimi ninapiga, naweza nikakupiga hapa kiasi kwamba hata mama yako akitokea hapa anakusahau. Nahitaji kujua kwamba jana ulikuwa wapi na si chochote kile.
Kwa nini unajua kama mimi nakaa nyumbani?
Kwa hiyo
Kazi zilinitinga, kazi nyingi.
ulishindwa kunitafuta kwenye simu?
Hata muda wa kushika simu nilikuwa sina. Nifanyeje?
Eti muda wa kushika simu nilikuwa sina. Mbona wakati tunapanga muda wa kushika simu uliupata? Eh? Hivi hujui kama mimi nimepoteza pesa? Au hujui unahisi mimi nilikuwa nimekumisi namna gani? Yaani Tatu, unajua usinivuruge. Tatu, nitakupiga. Nahitaji kujua ulikuwa wapi.
Mimi nilikuwa nyumbani na nilikuwa nina kazi, kazi ilinibana nikashindwa kutoka.
Ulikuwa nyumbani, kazi zimekubana, umeshindwa kutoka. Hivi ulishindwa hata kunitumia message? Wewe hujui kama mimi na mwanamke nyumbani? Mimi nina mke na nimemwacha. Lakini unakuja kunifanyia vitu ambavyo ni vya ajabu, vya kipumbavu, vya kipumbavu. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba ulikuwa una kazi. Ulikuwa una kazi?
Aibu mume wangu. Sasa ndo unafanya nini? Mbona umekaa barabarani na mtoto mdogo na huwezi kunidanganya kitu chochote? Nimesikia kila kitu mume wangu. Kweli, huyu si mtoto mdogo jamani.
Mama koma. Tena unikome, ni pumu sawa? Mtoto mdogo unaniogesha, unaninyosha uji kwako au nalala kwako, nakula kwako. Tuheshimiane sawa? Wewe kumbe unijue vizuri eh?
Aibu mume wangu. Nakubali natukana na mtoto mdogo kama huyu. Hivi nimekusubiri nyumbani muda wote. Naumwa.
Kama huyu barabarani.
Wewe mdada koma wewe. Mdogo wako tunachangia mama au tunachangia baba? Unijui sikujui wewe vipi wewe? Au umevuta bangi? Muulize mume wako anapewa nini kwangu?
Nimekwambia nyamaza Tatu.
Sio ni nyamanze.
Tatu, nitakupiga makofi. Hebu msee kunichanganya. Wewe nyumbani. Nyumbani.
Mume wangu mimi tena jamani. Sasa nimekosea nini?
Nimekwambia nyumbani.
Sawa.
Nyumbani. Fahamu mimi ndo mke wangu.
Sio mke wako bwana hata ameenda maana kwa sikadi kichefuchefu.
Unajua kama ni mke wangu?
Na kwa nini kuniambia?
Kwani huwezi kujiongeza?
Asa mtu apite tu jiongeze kwamba mke wako.
Sio kumuona wewe. Nimekwambia naomba uende kwenu. Toka, toka, toka. Toka, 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 toka.
Ah!
Wewe. Wewe. Utanipa kesi. Nimekwambia naomba uende kwenu. Toka nyumbani kwangu. Veronica, naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Toka nyumbani kwangu.
Sasa mume wangu nimekosea nini? Alafu mimi nitaenda wapi? Kosa langu ni kukuuliza kwa nini nasimama na watoto wadogo barabarani. Basi naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Hivi kati ya kwangu mimi na wewe, nani kamuoa mwenzie?
Ni wewe.
Sasa kama mimi ndo nimekuoa wewe, sasa kwa nini unataka kunipanda kichwani? Yaani unanipangia maisha. Unanipangia maisha nikitoka, unanipangia maisha mpaka ndani ya nyumba. Tunapangiana maisha, unataka kunipanda kichwani. Veronica, nadhani umenisahau. Umenisahau? Umejisahaulishe, umenisahau.
Mume wangu nisamehe.
Nikwambia toka. Inuka, inuka.
Nisamehe mume wangu, nitaenda wapi?
Veronica, sikia nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Nitakutufua tufua. Yaani nitakutufua kuanzia wewe mpaka na hilo tumbo lako. Yaani huo mjusi wako nitamtufua tufua. Naomba unyanyuke utoke nyumbani kwangu.
Mume wangu na ile tumbo naenda wapi mimi nyumbani nimefukuzwa, nisamehe mume wangu.
Yaani nitakupiga wewe. Inuka, toka, toka, inuka, inuka. Inuka. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Naomba nisamehe mume wangu. Sirudi tena. Ah! Mume wangu, sitarudia tena.
Toka nyumbani kwangu. Nitakupiga kwenye mtumbo wako, nitakutusua. Inuka.
Ah!
Inuka pumbavu. Toka nyumbani kwangu.
Basi naondoka mume wangu.
Chukua begi lako.
Oh. Ah! Ah! Ah!
Shika. Shika. Ah, inuka. Shika, shika. Ah, kwenu. Kwenu. Chukua begi lako. Toka nyumbani. Toka nyumbani kwangu. Yaani nihangaike, nijue unakula nini, unavaa nini, bado unaniingilia katika mambo yangu binafsi. Haya. Kwenu. Kwenu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu.
Veronica, nitakupiga. Toka nyumbani kwangu. Wow. Wenzio nafasi kama hizo wanazitafuta. Alafu nyie unabahatika kupata nafasi kama hii, unaichezea chezea, tunataka kunipanda kichwani.
Baada ya hapo nilitoka nikiwa nimechoka sana, nilikata tamaa, nikasema liwalo na liwe, lakini mara alitokea mama mmoja, na huyo ndo alinisaidia.
Vero, pole sana rafiki yangu. Laiti kuwa ingekuwa wewe ndio mimi Sharina, kwa magumu ambayo uliyopitia wewe, mimi yule mtoto ningekuwa nimeshamuua zamani, au siku ile ile nao mzaa ningembana tu imeisha. Lakini umepitia magumu makubwa sana rafiki yangu, ila usijali, mi rafiki yako nipo, nitakusaidia. Na pia na rafiki yangu mwingine ni daktari, nitakupeleka kwa rafiki yangu atakuangalia vizuri, sawa? Usijali rafiki yangu. Asante.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Safi, karibuni.
Naona
nilikuwa natoka ila karibuni mkae.
Aya, asante.
Aya. Karibuni sana.
Asante, sisi tumeshakaribia.
Karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, tushakaribia. Vero, Huyu ndo rafiki yangu niliyokuambia, ambaye ni daktari.
Abe.
Karibu sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Huyu ni rafiki yangu. Rafiki yangu huyu ana matatizo. Yaani ni matatizo kweli kweli.
Huyu alikuwa na mwanaume anaishi naye. Alipokuwa anaishi na yule mwanaume akashika ujauzito. Mwanaume tena ndani ikawa ugomvi ugomvi baada ya kujua nje. Sababu unajua wanaume jinsi walivyo eh? Akamwona tena mwanamke wa ndani hana thamani, kaenda kutafuta wa kina nani huko nje. Sasa rafiki yangu kwa kweli ile hali ilimpelekea kuwa na mawazo mengi sana. Yaani alikuwa anakaa anajililia, yani ikapelekea yale mawazo mpaka akaja kumwathiri kisaikolojia. Nilikuwa nikienda nikikutana naye yani yupo yupo tu simuelewi ya kuwaje. Nikamwambia mimi rafiki yangu usijali. Nina rafiki yangu ambaye ni daktari atakusaidia hiyo shida yako. Na ndio maana leo nimeamua kuja naye hapa ili uweze kuongea naye mwenyewe kirefu zaidi na uweze kumsaidia.
Binti, karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Veronica. Veronica, pole sana. Ninaamini kila kitu kitapita. Kama sifa zangu ambazo umepewa, naamini hujanisikia nikikushauri au nikiongea chochote, lakini naamini alipokuleta ni sehemu sahihi sana. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, ila kikubwa zaidi ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Naamini kila kitu kilichokuwepo kitakachokuja hakiwezi kubaki milele, naamini kitapita. Hali ambayo imekukuta ni ngumu, kwa sababu ni changamoto ambayo inapokuja huwezi kuizoea. Wewe ni binti mdogo sana. Kuna watu ambao wanakuja hapa wana matatizo makubwa kuliko hata ya kwako. Sema tatizo yanatofautiana, ila naamini kila kitu kitaisha. Sawa Veronica, usipende sana kuwa mnyonge. Hakuna kitu ambacho kitakufanya wewe ukikaa hivyo unahisi kwa kwamba dunia yote inakuelemea. Inakuwa yani sio kitu kizuri, kwa sababu utapoteza nuru, utapoteza kila kitu ambacho unachokifanya, kila kitu kitapotea. Ila nataka tu nikwambie, chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako kipokee, kitakuja na kitaondoka. Ila naamini umefika kwangu, yote yataisha na kila kitu kitakaa sawa na maisha yako yataendelea. Hata hivyo, wanawake wengi sana wanapitia hizo changamoto ambazo zimekupata wewe, mpaka kupelekea kuna wengine wanakuwa mpaka akili zao zinakuwa sio nzuri kutokana na situation ambayo inamkuta. Kuna wengine wanapelekea kifo, ila kwa sababu umefika hapa, naamini kila kitu kitakaa sawa, ila kikubwa ni hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna ambaye tunamtegemea zaidi yake yeye. Kila changamoto inayokuja namwachia Mwenyezi Mungu. Naamini kila kitu kitakuja na kitapita, ila kwa sababu nilikuwa natoka, basi tutapanga ratiba zetu vizuri, ni siku gani ambayo tutakuja kuongea vizuri kabisa, itakaa sawa.
Nashukuru sana Mariam, nashukuru pia kwa kunileta hapa.
Abe.
Umekuwa rafiki mwema sana kwangu, maana kama sio wewe sijui ningekuwa wapi saa hizi, sijui ningekuwa naishije na mwanangu, maana nilikuwa namchukulia kama adui kwangu kwa sababu ya baba yake tu. Nakushukuru sana, umekuwa rafiki wa muhimu sana kwangu.
Basi sisi ngoja tukuache.
Karibuni, maana na safari yangu.
Naona wewe una safari yako. Haya.
Haya, karibuni sana.
Haya, asante.
Pendeza mwenyewe.
Ah, Shalina.
Abe.
Sijui nikushukuru vipi. Yaani nakushukuru sana sana sana. Kwa sababu kama sio wewe, sidhani kama mwanangu angekuwa hapa alipo kwa sasa hivi. Nafikiri ni wanawake wengi ambao wanapitia adhabu kama hizi au shida kama ambayo nimepitia mimi na wamekosa pa kukimbilia. Laiti kama wangekuwa na pa kukimbilia, hakuna mtoto ambaye asingeenda shule. Leo hii mwanangu yuko hapa, naenda kumwandikisha shule. Yote ni kwa sababu yako. Asante sana Shalina.
Ah, Vero, usijali rafiki yangu, mambo ya kawaida. Ila hata mimi pia nimefurahi kumuona mtoto amevaa uniform kapendeza na anaenda kuanza na masomo. Usijali. Sofia, umependeza. Umefurahi kwenda shule? Umefurahi kweli?
Mwanangu. Sofia mwanangu, samahani sana sana sana, kwa sababu najua nimekosea wapi na nilikuwa na kuadhibu kwa makosa ya baba yako, na kuahidi utasoma na utafikia malengo yako, malengo ambayo nimekatishwa mimi, naahidi wewe utafika.
Haya jamani, wenyewe yani. Sofia, bye eh. Masomo mema.
Vero, Veronica, nilikuona wakati unampeleka mtoto shule nikaona ngoja nikusubiri. Nilijua tazama utapita tu mitaa hii. Hivi Vero, Veronica, Veronica, unajua nakupenda sana Veronica. Sina nia mbaya Vero, naomba unielewe. Kitu gani mimi nifanye Veronica uamini kama kweli mimi nakupenda? Veronica, mimi nakuhitaji Vero. Hebu naomba Veronica, naomba unielewe. Naomba mwele Veronica, nakuomba. Mimi niko tayari kufanya chochote unachotaka Veronica. Niko tayari kufanya chochote mimi Veronica, nakuomba Veronica. Naomba unikubalie.
Hivi una uhakika unanipenda kweli?
Nakupenda Vero, nakupenda.
Mimi naongea hivi nikiwa nina maana, kwa sababu yalishanitokea makubwa sana hapo nyuma. Kwa hiyo sitaki tena yajirudie, na ndio maana nafika stage na kuuliza hivi, je, kama kweli unanipenda, upo tayari kuishi na mtoto wangu yaani kuliko hata babake mzazi?
Yaani nitaishi na mtoto wako zaidi ya babake. Mtoto wako ni mtoto wangu Veronica.
Kweli?
Kweli Veronica, nakupenda, naomba nafasi.
Sawa, mimi hilo tu, kama upo tayari kuishi na mwanangu kama babake mzazi au kuliko babake mzazi, nipo tayari.